Ni wa ajabu katika maisha yetu. Jina lako ni kuu, lapita majina yote Bwana. Tunakubariki Bwana katika wakati huu. Baba, tunakutukuza kwa wema na fadhili zako. Sifa zina wewe Bwana, utukufu una wewe Mungu wetu. Baba, unastahili kupokea sifa za mioyo yetu. Baba, unastahili kupokea heshima, maana wewe ni mkuu. Tunalibariki jina lako Bwana, tunakutukuza Mwokozi kwa wema na fadhili zako. Tunakushangilia Bwana asubuhi ya leo, tunakushangilia Bwana kwa uweza wako na nguvu zako, maana wewe ni wa ajabu. Wewe haubadiliki Bwana, wewe ni jana na leo na hata milele Bwana. Baba, asante, pokea sifa na shukurani za mioyo yetu e Bwana, kwa kuwa wewe unastahili. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunakubariki. Amina, amina. Asante sana, shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa ukuu wake, shangilie Bwana kwa wema na fadhili zake. Asante praise team, Mungu awabariki. Naweza kwenda kuketi. Mungu awabariki. Tukiwa bado tumesimama, tafadhali, tukiwa katika uwepo wa Mungu, ni wakati tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Tutaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anayesimama kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki Bwana kwa ajili ya wakati na muda huu tena, ambao Bwana ni sana wakati tunahitaji kuhudumiwa na wewe. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kwa siku ya leo kwa ajili ya kunena neno lako e Bwana madhabahuni pako. Mtumie kama chombo katika mikono yako e Bwana. Roho Mtakatifu ukawe juu yake katika jina la Yesu. Baba, tusaidie, tunaomba neema yako nasi, tuachilie nguvu zako e Bwana katikati yetu, tupe mioyo ya utayari kusikia na kupokea neno lako e Bwana tunapokwenda kuhudumiwa kutoka kwako. Tunakubariki Bwana kwa sababu utatuhudumia katika siku ya leo. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini, amina. Siku ya leo tuna mchungaji wetu Pastor Kindole yupo tayari kwa neno la Bwana. Tumshangilie Bwana anapofika madhabahuni pake.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Bwana. For the glory of God. Makofi haya tunampigia Bwana. Haya makofi sio ya Pastor Kindole, sio ya Pastor Kindole, ni ya Bwana. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Amen. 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 Tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asanteni nyote ambao mmesimama na kuhudumu kabla sijasimama, kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kabla ya mimi kusimama hapa. Ni Jumapili tu ya pili tangu tumeanza mwaka wa 2024, na wale wote ambao mlikuwa mmesafiri hapa na pale na sasa mmerejea, welcome back home. Karibuni sana, tunafurahi kuwaona kuwa pamoja nasi baada ya safari za hapa na pale. Jamani, Bwana asifiwe. Wageni wote ambao mmetutembelea kwa mara nyingine tena, mlikaribishwa na mzee wa zamu, na mimi tena nachukua nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni FPCT Kurasini. Tumesikia vizuri kuwa pamoja na ninyi, na Bwana awabariki pamoja nasi. Amen. Jamani, amina. Wanafunzi wa DIT karibuni sana. FPCT Kurasini ndio hapa. Kwa wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza, wapo wale wengine ambao wamefika mara kadha wa kadha. Asanteni sana uongozi wa CASFETA DIT kwa kutuletea taarifa pana sana na iliyojaa na mambo mengi ambayo Mmeyafanya huko mlipokuwa. Bwana awabariki kwa kazi hiyo na endeleeni, sisi tuko pamoja nanyi. Jamani, amina. Nichukue nafasi hii kabla ya kusoma neno kuwapongeza wote ambao mnafika kwa maombi, tukiwa tunaendelea na maombi yetu ya siku 40. Haya si maombi ya mazoea, sio maombi ya dini, haya ni maombi ya waaminio. Wanapomwendea Mungu wana matarajio kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo omba Mungu kwa matarajio. Naendelea kukumbusha kwamba mwaka huu kabla hatujamaliza 40 tutakuwa na shuhuda ya yale ambayo Mungu atakuwa amefanya katikati yetu. Amen. Yale ambayo Mungu anaenda kufanya katikati yetu tutapata shuhuda kabla ya siku 40. Mungu atafanya jambo katikati yetu, na kama tayari amefanya katikati yako, usisite kutushirikisha. Tuambie, tukupe nafasi utushuhudie kile ambacho Mungu anafanya, kwa sababu kwa kawaida kwenye maombi mnapoomba unaweza ukafikiri hakuna kinachotokea. Kwa kawaida katika ulimwengu huu wa wanyama wa macho ya kawaida unaweza ukasikia kama mnahangaika fulani, lakini nataka kukwambia katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa sana yanatokea kule. Amen. Amen. Kwa hiyo tunamtarajia kumuona Mungu, na asanteni sana wale wote ambao mmejitahidi kufika asubuhi kwa ajili ya Rise and Shine. Kwa kweli tumemuona Bwana asubuhi na mapema mahali hapa. Idadi yetu ya asubuhi sio kubwa, lakini hauwezi kuibeza. Ile idadi nilikuwa nafikiria maandiko, kama mmoja anafukuza 1000 na wawili wanafukuza 10,000. Sasa sisi watu 40 na tunafukuza majeshi mangapi ya mapepo wabaya? Kuna ushindi mkubwa mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kama ambavyo tulisema siku zote 40 asubuhi na mapema. Hata asubuhi ya leo kuna watu walikuwa mahali hapa wakimuita Bwana. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo mimi nimeshindwa kuwepo, lakini tuko pamoja mpaka kieleweke. Tuko pamoja mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnaishi maeneo jirani na hapa, hiyo kwenu ni changamoto kubwa. Kama watu kutoka mbali watakuja kuomba Mungu na wewe upo jirani unalala, kwa kweli Mungu akupe neema ya kuona kwamba unatakiwa kuchukua hatua kuungana pamoja na sisi. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza, nadhani zoni ya Jerusalem, zoni ya Keko na Kurasini wameshika zamu hapa katikati hizi siku mbili tatu, sijui kama kuna zoni nyingine, nadhani zoni hizo mbili, lakini bado tumepanga kwamba kila zoni tunataka kuipa nafasi na wao kuhudumu pamoja nasi katika haya maombi ya siku 40. Mwaka huu tumekuja kizoni zaidi. Amen. Mwaka huu tumekuja kizoni, na niwaombe viongozi wa zoni, mnapopanga watu, tupangieni watu ambao wako familia na maombi tunayoendelea. Situpangie mtu ambaye ni mgeni ndio anakuja siku hiyo hiyo mara ya kwanza ndio anaongoza, kwa hiyo naye anajitafuta, haelewi mwelekeo wetu. Tuletee mtu angalau anajua huwa tukitokea huku tunaibukia wapi. Amen. Asante sana sana viongozi wa zoni. Viongozi wa zoni pia tuliwapa na jukumu la kufanya at least maandalizi ya ile breakfast baada ya nani? Baada ya yale maombi yale. Kwa hiyo fanyeni kwa ufanisi, msifanye kimazoea. Fanyeni kwa ufanisi. Amen. Msifanye tu bora liende. Fanyeni kwa ufanisi. Tufanye kwa ufanisi. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwapongeze wale wazazi ambao walikuja na watoto wao kwenye maombi. Niliwauliza pale nje, na nyinyi mmefunga? Sema hey. Walisema hamna kula, ni tuko kwenye maombi. Vijana wadogo wadogo. Kasema Mungu wangu na atukuzwe. Hiyo ni safi sana. Tuendelee kuwaweka kwenye maombi wale watoto ambao tumekuwa pamoja nao. Wale ambao wameondoka inawezekana hatuna namna, lakini hao ambao tuko nao tuendelee pamoja nao. Sasa tuende kwenye neno ambalo Bwana amenipa mchana wa leo. Nataka Kuendelea kunena katika kile ambacho Bwana ametunenesha kwa mwaka huu wa 2024, mwaka wa kufanya kazi kwa ufanisi na kuongeza thamani ya vile Mungu ametupa kufanya. Huu ni mwaka wa kufanya kazi isivyo kawaida. Ni mwaka wa kufanya kwa ufanisi. Kufanya kwa ufanisi na kuviongezea thamani vile ambavyo Mungu ameviweka katika mikono yetu. Iwe ni familia yako, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, mke wako, mume wako, watoto wako, huduma unayofanya kanisani. Mwaka huu ni mwaka wa kuiongezea thamani. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita nilizungumza jibu la kwanza, kwa nini tufanye kwa ufanisi na tuongeze thamani. Kwa hiyo Jumapili ya jana nilisema tunamwabudu Mungu wa ufanisi katika kazi na anayeongeza thamani. Kwa hiyo tuliangalia maandiko namna gani Mungu alifanya kazi ya kuumba ulimwengu ndani ya siku zile sita, namna gani Mungu alikuwa mfanisi wa kazi na namna gani Mungu alivyokuwa anavitengeneza, anavipandisha na thamani. Tuliangalia Jumapili. Jumapili ya leo nataka kujibu jibu la pili, kwa nini kufanya kazi kwa ufanisi na kuongeza thamani. Leo nitazungumza kwamba watu wa Mungu, watu wake Mungu wameitwa kufanya kazi na Mungu wa ufanisi wa kazi. Watu wa Mungu wameitwa kufanya kazi na Mungu wa ufanisi katika kazi. Watu wake Mungu wameitwa kwa ajili ya kufanya kazi na Mungu wa ufanisi katika kazi. Watu wake Mungu tumeitwa na Mungu ili tufanye kazi. Hiyo kazi tuifanye pamoja na Mungu ambaye huyu Mungu ni mfanisi katika kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wake Mungu wameitwa kufanya kazi na Mungu wa ufanisi katika kazi. Tulimwangalia namna Mungu alivyokuwa mfanisi wa kazi, na leo nasukumwa kuwatazama watu wa Mungu. Vile ambavyo nilikuwa nimepanga, nilipanga kumtazama Nuhu, baadaye tumtazame Musa. Sasa muda ukawa haujaniruhusu kwenda kwa Musa. Kwa hiyo tuna mfano tu mmoja tutautazama leo wa namna gani Nuhu aliitwa na Mungu na kufanya naye kazi, Mungu wa ufanisi katika kazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wake wa 13 mpaka wa 22. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina na mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukafunike ndani na nje kwa lami. 15. Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, umalize juu kiasi cha mkono mmoja Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaufanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake wa wanao pamoja nawe. 19. Na katika kile kilicho hai chenye mwili wawili kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wewe wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Wawili kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amen. Tulipomtazama Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, tulimuona katika utatu wake mtakatifu akifanya kazi ya kuumba ulimwengu, wa kuumba mbingu na nchi. Tulihitimisha kwamba Mungu katika ufanyaji kazi wake alikuwa mfanisi wa kazi. Na kumbe Mungu alipomweka mwanadamu duniani, alimuweka duniani ili aweze kufanya kazi, na kazi hiyo aifanye kama kazi yake, lakini anafanya kwa niaba ya Mungu. Nimesema kwamba maandiko yanaonyesha mwanadamu alipoumbwa, cha kwanza alipewa kazi kabla ya kupewa kitu kingine chochote. Mwanadamu alipoumbwa kwanza alipewa kazi hata kabla hajapewa mke. Soma kitabu cha Mwanzo utaona kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu, cha kwanza akamwambia, haya tunza bustani hii, haya ilime na uhakikishe hii bustani inaendelea. Baadaye Biblia inasema Mungu akaleta wanyama wa kila aina na ndege, akaanza kuwapa majina. Nilisema Jumapili iliyopita kwamba unajua kutoa majina nako kunahitaji ubunifu, kunahitaji uwe creative, uwe mtu ambaye una ufanisi, la sivyo unaweza ukachukua kila kitu kufanya kuwa ni jina. Kwa hiyo Adamu akafanya kazi sio ndogo, sio ndogo, akafanya kazi kubwa kuwaita wanyama wote majina yao, na ndivyo alivyokuwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu afanye kazi na afanye kazi pamoja naye. Hata kama ningetaka kubaki kule mwanzoni kabisa, ningesema unaweza kuona Adamu anafanya kazi pamoja na Mungu very closely, kwa karibu sana, kwa karibu sana. Mungu anawaumba wanyama na anamwachia Adamu aweze kuwapa majina yao. Nilisema asubuhi kwamba unajua akili ya uvivu wa kazi wakati mwingine huwa inajiuliza, hivi kwa nini tunahangaika kufanya kazi sisi wana wa Mungu? Mungu kwani sangekuwa tu anatushushia vyakula tu? Unaamka asubuhi, unga upo, mafuta yapo, nini kipo. Kama Waisraeli nyikani. Da. Ni kweli, lakini sisi hatuko nyikani. Sisi hatuko nyikani wala hatuko safarini.
Sisi tuko settled. Na maana kwa taarifa yako haikuendelea wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya ahadi. Hakukuwa na maana katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi waliifanyia kazi, waliilima, walifuga na Mungu akawapa uzao mwingi sana wa kazi zao. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoangalia namna vile ambavyo Mungu na neno lake linavyosema katika habari ya kufanya kazi, niliona kwamba Agano la Kale lenyewe limeweka maneno makali kidogo. Maana inasema amelaaniwa yeye aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa ulegevu. Isaya hiyo, ni Yeremia hiyo. Yeremia 48 mstari wa 10 ndio unasema kwamba amelaaniwa yeye aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kumbe ulegevu hautakiwi watu wa Mungu. Kumbe tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa tija, kwa ufanisi, kwa nguvu zetu, vile ambavyo inapaswa kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewaita watu wake wafanye kazi pamoja na yeye ambaye ni Mungu mwenye ufanisi katika kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia tutakuwa na mifano ya watu wengi tunaweza kuwa nayo. Na mimi nilikuwa nimeshawishika kumuona Nuhu kwanza, na baadaye kumuona Musa, na baadaye kuwaona wengine, listi ndefu ya watu ambao Mungu alipowaita alitaka wafanye kazi pamoja naye. Sasa ukikaa kusoma maandiko unaona namna walivyokuwa wanafanya kazi pamoja na Mungu, ni kama Mungu anataka uwepo ufanisi katika kufanya hiyo kazi. Haikuwa kufanya kazi tu na Mungu ili mradi kazi zinafanyika, ili mradi bora liende. Hapana, Mungu alifanya kazi na watu wake, alifanya nao kwa ufanisi mkubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoitazama kwa mfano Nuhu na mwito wake. Nuhu ni mfano wa kwanza niliochukua na mwito wake, na nitakaa hapo tu, sitaenda pengine. Nuhu tunajua wote stori yake, imeelezwa, imefundishwa na hata watoto wadogo wamehadisiwa habari ya safina ya Nuhu. Lakini katika tafakuri niliyofanya ya kazi, ufanisi na Mungu, naona kwenye kile kitabu cha Mwanzo kuanzia hiyo sura hasa ya 6 kwenda mpaka ya 8 na ya 9, unaona utendaji wake Nuhu akishirikiana na Mungu haukuwa wa kufanya tu ili mradi, ulikuwa wa kufanya kwa ufanisi mkubwa. Ile kazi ya Mungu ambayo Nuhu aliifanya pamoja na Mungu ilikuwa ya ufanisi mkubwa sana, ufanisi mkubwa sana. Na sisi ni lazima tujifunze. Jamani, Mungu aliyempa Nuhu assignment ya kujenga safina ndio Mungu huyo huyo mimi na wewe tunayemwabudu. Bwana asifiwe. Ndio huyo huyo. Na wakati mwingine ni rahisi kufikiri kwamba Mungu huyu anashughulika tu na zile za kazi za hemani. Ndio nitaenda kwenye kazi za hemani baadaye, nitakwenda kwenye kazi za huduma baadaye. Lakini nataka tuangalie kama nilivyoangalia Jumapili iliyopita, yani manual kitu hizi kazi za kawaida, kazi za kawaida, kazi za kutengeneza, kazi za kujenga, tunaweza kuzifanya pamoja na Mungu. Tunaweza kuzifanya pamoja na Mungu. Amen. Kuna mambo makubwa manne ambayo nimeya highlight kutoka katika story ya Nuhu na safina lake kuhusiana na kazi na ufanisi pamoja na Mungu. Jambo la kwanza, Mungu anapotoa kazi, kazi ya Mungu ama assignment ya Mungu huwa inaweka wazi lengo. Alipomwita Nuhu kumpa kazi ya kujenga safina, cha kwanza Mungu aliweka wazi kusudi.
Kusudi ni nini? Mungu anapotoa kazi huweka wazi kusudi ni nini. Kwenye sura ile ya 6 mstari wa 13 neno la Mungu linasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia na dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mstari wa 14, ujifanyie safina ya mti. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya wa nyumba. Labda hiyo jinsi ya kufanya nitaizungumza, lakini unaona badala ya Mungu tu kumwamuru Nuhu kwamba Nuhu anza kutengeneza safina sasa hivi. Mungu alikuwa anaeleza kwamba dunia imeharibika. Anaongea na Nuhu, ulimwengu umejawa na dhuluma. Sasa basi naenda kuiangamiza hii dunia, naenda kuiharibu hii dunia. Kwa sababu hiyo nataka utengeneze safina, kwa sababu dunia naenda kuiharibu yote. Kwa hiyo Nuhu anapewa jukumu la kutengeneza safina huku akijua kwamba si tu kazi ya safina, ni kwa sababu Mungu anaenda kuangamiza dunia. Katika kufanya kazi, mara nyingi uvivu, uzembe huwa unaingia kwa wepesi pale watenda kazi wanapokuwa hawajui kusudi ni nini. Unapokuwa hujui kusudi la kazi, ni rahisi sana kujikuta wewe ni mzembe sana wa kazi. Nilisema asubuhi kwa kidogo sana, na labda nirudie, ingawa nitaieleza hii kwa kina hapo baadaye mbeleni nikiendelea kuzungumza habari za kazi. Wengi tunakosea tukidhani kwamba tunafanya kazi ili tupate pesa. Najua kuna watu wanashangaa, lakini nakwambia haufanyi kazi wewe kwa sababu ya kupata pesa. Na kama unafanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, ndio maana ukipata pesa udhuru unakuwa mwingi. Ndio maana ukipata pesa kujigamba kunakuwa kwingi, kwa sababu unadhani kwamba kazi ya kupata, yani unafanya kazi ili upate hela. Kazi ina kusudi lake zaidi ya kupata hela ya kula. Kazi ni zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wameshtuka kidogo, lakini nakuhakikishia kwamba kazi utaifanya sio kwa sababu ya kupata hela. Wewe waulize waliopata hela kama wameacha kufanya kazi. Kuna watu wana hela, hata kama wakiacha kabisa wasitafute, wana uwezo wa kula mpaka wafe. Lakini nenda kawaangalie, wako very busy. Kwa sababu kazi sio lengo kupata hela. Sio kupata hela. Nirudi kwa Nuhu. Nuhu anaambiwa tengeneza safina kwa sababu lipo kusudi. Kwa hiyo safina analitengeneza, lakini lengo lipo, ili safina hiyo iweze kumsaidia yeye pamoja na familia yake, ambayo nitaizungumza pale baadaye. Nilikuwa tu nimevutiwa na ile Mungu haagizi tu kwamba sasa Nuhu tengeneza safina. Mungu anamwambia nataka kwenda kuharibu dunia kwa maji. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia wewe usiangamie ni safina. Kwa hiyo tengeneza safina. Ninaamini kwa dhati Nuhu alifanya kazi kwa ufanisi kwa sababu alikuwa anajua lengo ni nini. Tumeitwa katika kazi mbalimbali. Kazi kule duniani tunakoendelea na maisha yetu, kazi katika nyumba ya Mungu, kazi majumbani kwetu na familia zetu, kazi zetu wenyewe, kazi za kupewa na wengine. Katika hizo kazi na majukumu mbalimbali, mpendwa, ukitaka ufanisi jiulize kwa nini unafanya hizo unazozifanya. Unafanya ili iweje? Ili tu watu nao waone naye anafanya? Ili unafanya ili nini kiingie pale? Unalenga nini katika kazi? Nuhu wakati anatengeneza safina, watu hawakumuelewa, lakini hakujali kwa sababu kusudi alilijua la kutengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe.
Unapojua kusudi hauwezi kuteteleshwa na wale watakaokuzuia, na wale watakaokuvunja moyo, na wale watakaokung'ong'a. Watu wengi wameacha hata kumtumikia Mungu. Mimi nimeona niache. Watu wananisema sema sana. Watu wakikaa tu ni mimi, ni mimi. Mimi nimeona tu niache. Wewe hujajua kusudi. Haufanyi unachofanya ili watu wakusifie. Wewe Mungu amekuita, tambua kusudi lile ambalo Mungu amekuitia kufanya kazi. Amen. Kwa sababu ni kweli sometimes hatutapata good recommendation. Si wakati wote watu wanakusemea mazuri. Kuna wakati mwingine pamoja na jitihada zako watu watasema vingine. Usipojua kusudi, mama yangu, unaenda kuacha hiyo kazi. Unaanza kurudi nyuma peke yako, unasema ngoja tuviache sasa tuone. Unamwacha, unaviacha ni vya nani? Wewe ulipoingia kwenye assignment hiyo ulijua ni nani kakupa hiyo kazi? Jua kusudi la hiyo kazi ili usitetereshwe na watu wengine, ili mazingira yasikuteteleshe, ili watu wengine wasikuzuie kufikia kile unachokifikia. Kuwa laini na kile ninachokihubiri. Ninamuona Mungu ambaye ni mfanisi wa kazi. Hatoi kazi tu ili mradi, anatoa na malengo yanajulikana kwa yule mtenda kazi, ili mtenda kazi asiifanye hiyo kazi ili mradi, ajue kuna lengo linatakiwa kufikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la pili, ninaona Mungu katika kazi akiweka maelekezo yote, akiweka maelekezo yote wazi. Mungu katika kazi anaweka maelekezo ya kazi yawe wazi. Mstari wa 15 na 16 ndio tumesoma pale. Unaona Mungu hakuishia kumwambia Nuhu tengeneza safina. Mstari wa 15 na 16 wa Mwanzo sura ya 6 unasema hivi. Ule mstari wa 15 unasema hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono 100 na mikono 100. Mstari wa 15, hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. 16, uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mikono moja. Ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Ukiangalia hata hiyo safina ambayo Nuhu alipewa kufanya na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa ufanisi, anatoa drawing picture ya safina itakuwaje. Kwa hiyo haikuwa kutengeneza anavyotaka, alimpa kuitengeneza, anamwambia upana wake utakuwaje, urefu wake utakuwaje, kwenda juu kwake itakuwaje, lakini hata design yake itakavyokuwa, itakuwa na eneo la kati, itakuwa na eneo la chini, itakuwa na eneo la juu. Kwa hiyo Mungu anapotoa kazi kwa Nuhu kwa ajili ya kutaka ufanisi, anatoa maelekezo ya kazi hiyo ifanyikaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna details ambazo wale wataalamu waliosoma vipimo wakichukua futi zao wanaweza kukuwekea hapo boksi linaloonekana ile safina ilikuwa ni kubwa kiasi gani na ndefu kiasi gani na pana kiasi gani. Lengo la Mungu, kwa maneno mengine, hakutaka Nuhu atengeneze safina ili mradi ni safina. Alitaka kabisa safina yenyewe ifananeje. Ninachokiamini mimi katika hilo ni kwamba Mungu aliyetuita hajatuita tu tumtumikie ili mradi tunamtumikia.
Ndicho ambacho mimi najifunza. Kama tunaongelea kumtumikia Mungu kwa ufanisi, maana yake ni kwamba ni vema kujua tunachotaka kukifanya kinafanikaje, kinakuwaje, kinaendaendaje. Kinaendaendaje. Tulifanya mwaka mwezi wa 11 hapa mwanzoni, conference ya umisheni ilifanyikia hapa, conference ya Swahili Coast. Na nakumbuka wakati tuna discuss swala la kwa nini hatuoni wenyeji wa maeneo ambayo makanisa yapo wakiwemo makanisani. Kulikuwa na hiyo mada moja hapo tulidiscuss kwamba sehemu nyingi ukienda ukikuta kanisa la Pentekoste unakuta wengi wengi kidogo wanakuwa ni wageni waliotoka sehemu mbalimbali. Wakati tunajadili hilo, ikaibuka hoja ambayo ndio hii nataka kuizungumza. Kwa sababu ni miaka mingi Ukristo umekuwepo. Wengi wetu hapa tumezaliwa katika kanisa. Tupo kanisani, tumezaliwa humo, tumekulia humo. Wakati mwingine tunajaribiwa kuona kwamba hii tu ni desturi, yani ni kawaida tu tunaendelea. Kumbe Mungu alipolianza kanisa lilikuwepo kusudi la kanisa kuanza. Lakini sio kusudi tu, Mungu aliweka kanuni na taratibu za namna gani waaminio watapaswa kuenenda. Kwa hiyo narudi hapa hapa tu kwa Nuhu, hakuambiwa tu ili mradi tu iwe safina, ili mradi tu sisi ni Wakristo, tunaenda ibada, tunatoa sadaka, basi tunaendelea na mambo yetu. Ni vizuri tujue kwa nini sisi tuko hapa. Kwa nini tunakusanyika hapa? Nilisema asubuhi kujua lengo ndio la kwanza, lakini haitoshi kujua lengo tu. Ni vizuri kupata pia details za ndani. Ni kweli malengo ya Mkristo aliyeokoka vizuri ni kwenda mbinguni. Au mnasemaje wapendwa? Au mnasemaje? Ni kwenda mbinguni. Kama una malengo mengine it's okay, yanaweza kuwa attached, lakini lengo kuu kabisa la kanisa kuwepo hapa duniani ni kuendelea kuwafanya waaminio wawe tayari kwenda mbinguni. Ila sasa ukisoma hiki kitabu cha instruction, nilisema asubuhi kwamba hii Biblia ni kitabu cha maelekezo, maelekezo ya waaminio wanapaswa kuishije. Sasa unapokisoma kinaonyesha kumbe hatukai tu tunangoja kwenda mbinguni, kuna kazi ya kufanya tukiwa hapa duniani. Jamani amina. Jamani amina. Maelezo ya kazi kama ambavyo Nuhu alikuwa amepewa yametolewa katika Biblia. Tukiwa tunamngoja Bwana, ni sharti mimi na wewe tufanye nini? Sasa ukienda kwenye vitabu vya Agano Jipya utaona kwamba Mungu alipotuita ndio lengo ni moja, lakini kila mtu ameitwa, kuna kusudi amepewa. Kila mtu ameitwa ana kusudi. Hata wewe uliokuja hapa kuna kusudi la Mungu kukuleta wewe hapa. Ni vizuri upambane, utafute kwa bidii, ujue mimi niko hapa kuongeza thamani gani? Mimi niko hapa kufanya nini? Kama Nuhu alipewa maelezo ya kutengeneza safina, mimi Oscar Kindole nimeletwa hapa nifanye assignment gani? Ni vizuri kujua lengo ndio, lakini usiachie kwenye lengo, nenda ndani upate details kwamba mimi natakiwa nifanye 1, 2, 3 kwa ufanisi wa kazi ya Mungu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea kanisani na magomvi mara nyingi ni kutokujua kwamba kazi ambayo Mungu amekuitia wewe hiyo ni ya kwako, hawezi kuitekeleza mtu mwingine. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka, inawezekana nikakuchanganya, lakini nasema hivi, assignment ambayo Mungu amekuletea wewe hapa FPCT Kurasini, hiyo ni assignment ya kwako wewe. Kama mwingine ataifanya, Kuhakikishia na yeye anafanya assignment ya kwake, ya kwako bado iko pale pale. Hakuna mtu anafanya jukumu lake. Ni vizuri ujue kwamba Mungu amekuleta hapa, haupo kwa bahati mbaya. Umeitwa ufanye kazi pamoja na Mungu, tena fanya naye kwa ufanisi. Jamani, amina. Nimeona hivyo alipomwita Musa hakumwambia jenga safina. Alipomwita Daudi hakumwambia tengeneza hema la makutano. Kila mtu anapoitwa na Mungu lipo lengo, lipo kusudi. Hebu pata dondoo, tafuta kujua wewe Mungu amekuleta uongeze thamani katika eneo gani. FPCT Kurasini. Ng'ang'ana hapo, ng'ang'ana hapo, ng'ang'ana hapo. Jamani, amina. Ng'ang'ana hilo ulitekeleze, maana ndio mwito wako kwa Mungu. Na nimesema kwamba maelezo ya kazi ya Mungu ipo, yapo wazi. Wewe kaa na Mungu vizuri, utaona. Kama si moyoni utasikia, kama si kusikia utaambiwa kwamba brother, umeletwa hapa kwa kusudi hili. Simama na kusudi hilo, simama na kusudi hilo. Hata mimi Oscar Kindole nipo hapo kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nipo hapo kwa kusudi ambalo Bwana amenileta katika majira haya, na yamkini likitekelezeka, yawezekana nisiwe tena na umuhimu wa kuwepo. Unajua kusudi linapotimia, Daudi alipotimiza kusudi akalala na babaze, simeandikwa hivyo? Kwa hiyo kusudi likitimia, inawezekana kabisa kama bado muda upo, life span haijaisha, basi atakupeleka katika eneo jingine. Kama ni hapo hapo, basi assignment nyingine itatokea. Ni muhimu sana mtu wa Mungu kujua Mungu amekuita kufanya nini, lakini pia tafuta kuelewa kwamba assignment yako hasa inahusu kufanya nini na nini, ili uweze kuwa na ufanisi katika yale unayofanya. Amen. Kuna watu kwa sababu hawana maelezo ya kile wanachokifanya, wao wanahangaika kusikilizia watu wanasemaje wanapofanya kazi. Wanafanya huduma, wanasikilizia. Mzee, mnaoneje wazee? Sema, hatuoni kitu. Oho, mtamkwaza mtu. Yaani hamuoni jitihada za sema, hatuoni kitu. Inabidi tena ajaribu kutafuta njia. No. Ni muhimu wewe ujue kwa nini unafanya yale ambayo unafanya katika ufalme wa Mungu. Amen. Ili watu watakaposema kwa kweli tunatiwa moyo na wewe, useme utukufu wa kwa Mungu. Watu wasiposema pia useme mimi nafanya kwa ajili ya Mungu. Amina. Jambo la tatu tunachojifunza katika stori ya Nuhu, kazi ambayo Mungu alimpa Nuhu ilikuwa ni kwa ajili yake Nuhu na familia yake na jamaa inayomzunguka. Nuhu alipaswa kufanya kazi kwa sababu kazi ambayo Mungu alimpa ni kweli ilikuwa ya Mungu, lakini Nuhu aliifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake na familia yake na wale wengine wanaomzunguka. Ufanisi wa kazi unataka uelewa wa kwamba kazi unayoifanya ni kwa ajili yako na kwa ajili ya wale wanaokuzunguka. Kama ni huduma kama ambayo mchungaji Kindole nafanya, naifanya huduma hii kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya wale wanaonizunguka. Kazi unayoifanya ni kweli ya Mungu amekupa, lakini ni muhimu kujua unaifanya kwa ajili yako. Amina. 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 Hivi kazi yako unayoifanya ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yako. Ndio, sio ya kwako tu, kwa ajili ya familia yako, lakini kwa ajili ya wale wanaokuzunguka. Somo hili tunalipata kwa Nuhu kwenye ule mstari wa 14 na mstari wa 17 mpaka Wa 19. Sura ya 6 mstari wa 14 unasema hivi: ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Neno ambalo nalichukua pale ni ujifanyie. Mungu amwambii Nuhu unifanyie. Anamwambia ujifanyie, ufanye safina kwa ajili yako. Kumbuka kwanza, ulimwengu utaenda kuangamizwa na gharika. Gharika itakuja kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo Nuhu anapewa assignment ya kutengeneza safina. Kinachonishangaza ni kwamba ile safina, Kiingereza imesema make yourself, yaani jitengenezee safina ambayo hiyo safina itakuwa kwa ajili yako wewe. Mstari ule wa 17 unasema hivi, mstari wa 17 unasema, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichopo duniani kitakufa. 18, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anamwagiza Nuhu kutengeneza safina. Kumbe ukisoma carefully, hii safina anayoitengeneza imelenga kumwokoa yeye Nuhu pamoja na familia yake, lakini pamoja na wakweze. Ukisoma mstari wa 19, vinaongezwa na wanyama pamoja na ndege, na wao wakaokolewe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko kwenye kazi. Watu wa Mungu tumeitwa na Mungu kufanya kazi na Mungu mwenye ufanisi katika kazi. Bado naendelea kusisitiza kwamba kazi tunazozifanya ndiyo ndani ya nyumba ya Mungu na zile tunazozifanya nje ya nyumba ya Mungu. Kwa taarifa yako, ile kazi ni ya kwako. Mungu amekupa ili kuokoe wewe. Amen. Mungu amekupa ili kuokoe wewe. Tuachane na mitazamo hasi iliyofundishwa juu ya kazi. Wengine wanasema hii kazi ya muhindi bwana. Ndio, ni ya muhindi ya kwake, lakini wewe unaifanya kwa ajili yako. Kupitia hiyo wewe ukapate chochote na familia yako ikapatemo chochote. Jamani amina. Jamani amina. Nikimwangalia Mungu wa ufanisi wa kazi, ni kama vile ninavyojaribu kuelewa ni kwamba anamwambia Nuhu kwamba usilegee, usije ukatengeneza lami unabambikia bambikia. Ukumbuke ni kwa ajili yako hiyo. Ni kwa ajili ya wewe na watoto wako. Maana angeweza kulegea legea akasema, hapo weka mbao yoyote. Hapo ni lami lazima uweke na ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Nilipewa mfano mmoja miaka mingi sana, mhubiri mmoja wa kule mashambani alihubiri. Alisema, unajua kazi tunayoifanya tunafanya ndio kwa ajili ya Mungu, lakini ni kwa ajili yetu. Akasema mfalme mmoja akawa anawatumikisha wafanyakazi wake. Anasema sasa tunaenda kuvuna shamba. Jamaa akasema tunaenda kuvuna shamba la mfalme, twendeni. Akawachukua wafanyakazi wake wote, bebeni magunia, jaza kwa kadri unavyoweza. Yule mfalme alikuwa hana shida, jaza kwa kadri unavyoweza, beba, usibebe mzigo mzito sana, beba kwa kadri wewe unavyoweza. Kwa hiyo wakabeba mzigo wa kwanza, wakapeleka kwa mfalme, wakatua, wakasema jamani, sitaki kuwasumbua sana, turudi mara ya mwisho tu, hii ni ya mwisho, hatutarudia tena. Kwa hiyo beba kama ambavyo hujawahi kubeba, maana hii ndio ya mwisho. Tukibeba hii, tukileta, tumeondoka moja kwa moja. Jamaa wakaenda wakasema, mzee, unataka utupishe ndio utuumize. Kwa hiyo wengine wakaanza kuweka makaratasi, unajua Karatasi ukiweka mengi, mzigo ni mwepesi. Wengine sijui wakajaza mapamba, wengine wakarundika mzigo mzito, kubeba kwenyewe wanahangaika. Lakini walipobeba wakasema sawa, twendeni. Walipofika wakasema tumefika, lakini sikilizeni, huu mzigo kila mtu ni wa kwake, unaenda nao nyumbani. Mfalme umeharibu. Ai, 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 ai. Maana wategeaji huwa inakula kwao. Usitegee kazi mpendwa. Ile kazi Mungu amekupa ni kwa ajili yako wewe. Amen. Ndio unawezekana ukasema hii na yenyewe ni kazi ya Mungu. Ndio tumefundishwa hivyo kwamba kazi za duniani sio za Mungu. Kwa taarifa yako, ile ni kazi Mungu amekupa wewe. Mungu amekupa wewe. Labda kama umetoka kwenye zile kanuni za Ukristo, unafanya kazi sio haramu, hapo neno hilo halikuhusu. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, unafanya kazi halali kabisa, hiyo kazi unayoifanya Mungu amekuweka wewe pale kwenye ile ofisi. Na nilisema Jumapili iliyopita, ni vizuri ile kazi uisemee mema. Ni lazima ile kazi uione kwamba ndio kazi ambayo Mungu amekupa. Labda cha kuongeza Jumapili hii ni kusema kwamba yaweza pia kuwa ndio madhabahu yako wewe pale mahali ambapo unamtumikia Mungu. Amina. Amina. Wanatheolojia wanashindana sana katika hiyo hoja. Kuna mabishano ya theolojia kwamba je, mtu aache ajira ili ndo amtumikie Mungu? Lakini kuna wanaosema mtu anaweza bado kumtumikia Mungu akiwa kule kwenye kazi. Lakini conclusion nzuri zaidi ni sikiliza Mungu amekuita kufanya wapi, kufanya nini. Usikalili, usiige. Sikia maelekezo ambayo Mungu anakupa katika kuifanya kazi yake. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo kutoka katika mfano niliowapa, kuna watu wanaweza kuwa unafanya kizembe kilegelege, unasema unajua hii kazi yenyewe bwana sio ya kwetu. Kwa taarifa yako, hiyo kampuni ama hilo duka likifilisika, na wewe unaenda kupoteza kazi vile vile. Kwa taarifa yako, kampuni ikifilisika na wewe una kazi, utakuwa miongoni wenye mahitaji wa kuwaombea wapate kazi, ni pamoja na wewe. Na kumbe wewe ndio sababu, maana wewe una roho ya Mungu. Roho yako inashawishi watu wengi sana. Ukiwa mzembe unashawishi watu wengi kuwa wazembe. Wanasema hata mlokole wewe unamuonaje mwenyewe? Mlokole mwenyewe mzembe, itakuwa sisi ambao hatujaokoka. Si unaona unavyoharibu kazi ya Mungu? Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nuhu alikuwa anatengeneza safina ambayo Mungu amemwagiza, lakini kumbe safina ile ni kwa ajili ya wokovu wake, ni kwa ajili ya wokovu wa watoto wake, ni kwa ajili ya wokovu wa wale wanaomzunguka. Ndugu yangu, usilegee kwenye kazi, ipo kwa ajili ya kuwasaidia jamii yako. Jamani, amina. Jamani, amina. Jambo la mwisho la nne. Jambo la mwisho la nne. Jambo la mwisho la nne. Labda kabla sijalisema hilo niseme hiki nilichokiandika hapa kwamba ile kazi Nuhu alikuwa anaifanya nasema ni ya kwake. Na nilikuwa nimeandika hapa kwamba kama Nuhu angekataa, Nuhu angesema hapana, sitengenezi safina, Mungu angepoteza nini? Unahisi Mungu angepoteza nini? Gharika ingekuja isingekuja? Ingekuja. Mungu angeathirika na gharika? No way. Gharika ingemharibu Nuhu na familia yake. Ndugu zangu, ndivyo ambavyo wakati mwingine tutapata uharibifu tukiacha kuwa waaminifu katika kazi ambazo Mungu ametupa. Usiwaze habari za watu wengine, wewe piga kazi mwanangu, fanya kazi. Ndio watu wanalalamika, mshahara mdogo, sijui nini haitoshi. Wewe nakuhakikishia Mungu anakuona katika hiyo kazi. Wewe fanya kazi. Amen. Kwa hiyo hiyo point ilikuwa ni ya muhimu kabla sijaenda ya mwisho. Tukilegea katika kazi, tukiacha kufanya hata utumishi wa nyumbani mwa Bwana, hata utumishi wa nyumbani mwa Bwana tukiuacha, Ndugu zangu, Mungu haathiriki. Tutakaoathirika ni mimi na wewe tutakapoiacha kazi ya Bwana. Aliambiwa Esther na Mordekai maneno magumu kidogo, kwamba nani ajuae kwamba wewe uliwekwa kwenye nafasi hiyo kwa wakati huu? Inuka, simama kwenye zamu yako, kwa sababu Mungu wokovu lazima aulete. Asipouleta kupitia wewe, hata wewe utaangamia. Ndugu zangu, tusimame kwenye zamu zetu. Pale ambapo Mungu amekuweka, toa macho, weka nguvu zako, weka jitihada, hakikisha hiyo kazi inaenda mbele. Amina. Ili isiharibike na wewe ukapata kuharibikiwa. Jambo la mwisho alafu nimalize. Mungu mfanisi wa kazi nimesema Mungu, lakini nilikuwa nataka kumuongelea Nuhu. Nuhu ili awe na ufanisi wa kazi alihitaji kuelewa kusudi la Mungu na kutii. Nuhu ili awe na ufanisi wa kazi, kwa imani alielewa assignment akaifanya. Waebrania 11:7 inasema hivi. Waebrania 11:7 inasema hivi: kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyo mcha Mungu aliunda safina. Aliunda safina apate kuokoka, apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Waebrania nimeisoma kwa sababu ya lile neno linasema kwa vitu visivyoeleweka. Unajua, kwa mimi na wewe ukiambiwa gharika, ukaambiwa flood, umewahi kuona magharika maeneo maeneo, umewahi kusikia habari ya gharika. Ukiambiwa maporomoko, unayajua maporomoko yalivyo, maana umewahi kusikia habari yake. Lakini wakati Nuhu anaelezwa atengeneze safina, haikuwepo gharika, haikuwepo. Lakini alichokifanya kwa imani ni kushika yale maelekezo ambayo Mungu amempa na kuyatii, kwa maana kuyafanya kama Mungu alivyomuelekeza. Jamani, amina. Jamani, amina. Pata neema ya kuelewa Mungu anataka ufanye nini. Pata uelewa. Utahangaika sana ukifanya kwa kuiga, kwa sababu wakati mwingine maelekezo mengine hautakiwi kuiga wewe. Maelekezo mengine hautakiwi kuiga kabisa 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 kabisa. Nafikiri umesikia ile story ambayo imetapakaa sana. Jamaa ameenda hoteli na wenyeji wake wanaagiza, na hajui wameagiza nini, akasema kama alivyoagiza huyo. Kumbe wale jamani walaji wa pilipili kuliko kawaida. Akasema kama hao tu. Kuja jamaa akionja ni ya moto. Ai! Sasa nitafanyaje? Ah, wewe uliagiza bwana. Usiseme tu kama wengine. Elewa kile ambacho Mungu amekupa kufanya. Jamani, amina. Na ujitahidi kuelewa maelekezo, hata kama hiyo namna hujui itakuwaje. Maana Nuhu alikuwa na struggle, hiyo safina itakuwaje kuwaje? Hiyo gharika ndio nini? Hiyo mvua mbona sijawahi kuiona? Mvua inakuwaje? Alielewa maelekezo ya Mungu, akatii neno la Mungu. Jamani, amen. Jamani, amen. Tuelewe kile Mungu anataka tufanye, tutii neno la Mungu. Tii neno la Mungu. Kutii ni bora, ni bora sana kuliko kutoa dhabihu. Sikia yale Mungu anayokuelekeza wewe, anakuelekeza kufanya nini katika kazi yako. Katika kazi yako msikilize Mungu, msikilize Mungu. Sisi kama wana wa Mungu tumeitwa tufanye kazi pamoja na Mungu, na tunapofanya kazi pamoja na Mungu tusitarajie Mungu wetu ni kama roboti fulani kwamba manani yake yapo hivyo, sijui nini amri zake, sijui. Mungu anaweza kuongea na wewe. Wakati fulani tulifanya harambee mahali, tukasema tuombe Mungu siku 30 za maombi kabla ya harambee, tuanze maombi. Tukaanza maombi siku 30, tunaombea harambee ifanikiwe, Bwana alete hela. Watu wakasema leta wazungu Mungu, leta Waarabu, leta hela. Bwana, siku ya harambee ilipofika, Bwana akaanza kusema na watu, anasema nao. Mtu anaongea, analia, anasema mimi sielewi, lakini Mungu ndo alivyonielekeza, ameniambia kwamba nichukue hii kitu yote ilikuwa huku niilete katika ufalme wake. Ndio tunapoomba, mtu mmoja alisema tumbadilishi Mungu, lakini tunageuza mioyo yetu kuweza kumsikia Mungu na kutii neno lake. Amen. Mungu habadilishi na maombi yetu. Ni waombaji ndio wanabadilika kukaa mwelekeo ambao Mungu anataka aende. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa na kumsikia Mungu namna anafanya kazi. Sasa Mungu vile anavyofanya kazi hafanyi kibinadamu. Sisi binadamu mara nyingi tunaangalia kile tunachokifanya kwamba hii nafanya alafu na nini, yaani kuna mahesabu yetu tuna calculate, kuna mahesabu yetu, na wakati mwingine hata tunafeli kwenye harambee, sijui kwenye kazi fulani, kwa sababu mara nyingi tunakaa sana kwenye calculation zetu, hatutafuti kumsikia Mungu unasemaje, unasema nini. Hata kama tunapeana muda, hebu msikilize Mungu anasemaje, hebu omba Mungu. Wakati mwingine hatuombi Mungu, unajaribu kukaa, unapiga mahesabu yako hivi pale, nikitoa hii alafu nikaweka na ile hivi pale, kweli na watoto na ada kweli na kusafiri kwenda nyumba, nitatoa kiasi fulani. Yaani unakitaja kwa sababu ya hesabu zako. Kumbe tunapofanya kazi na Mungu tunatakiwa kumsikia Mungu anaongea. Mungu anaweza kuongea na wewe. Amen. Ndio, anaweza kuongea na wewe. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanaamini sana nabii atakuja kukwambia, lakini mimi nakuhakikishia kama wewe umezaliwa mara ya pili, Mungu anaweza kuongea na wewe. Amen. Zipo shuhuda nyingi, watu walielekezwa na Mungu. Watu walielekezwa na Mungu. Yule ndugu yetu Faith alikuja hapa Jumapili kadhaa zilizopita, alikuwa ananihadisia namna gani babu yake Mungu alimuelekeza tu. Akamwambia wewe nenda mahali fulani. Akawa anashindana na Mungu kwenye maombi. Sasa naendeje? Mimi sina nauli, sina. Sema wewe nenda. Kivukoni si unapajua, nimesema nenda. Sasa watu wa Mungu waliotembea na Mungu walikuwa waaminifu kumsikia Mungu anasema nini, alafu wakafanya kama Mungu alivyofanya. Jamaa alienda akakuta usafiri uliopo, anaambiwa panda pale kuna mamba, na ni maelekezo ya Mungu, akapanda akaenda upande wa pili, injili ikaendelea. Lakini kwa namna ya kibinadamu ilikuwa hii sasa, huyu mamba katikati hapo hawezi kunibadilisha kuwa chakula. Alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu. Na mamba alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Maana vyote ni mali ya Bwana. Jamani, amina. Vyote ni mali ya Bwana. Kuna watu wanasema huyu bosi wangu hivi ambavyo hajaokoka. Mimi nakwambia bosi wako, wewe ishi maisha ya kimungu utashangaa. Utashangaa. Vyote ni mali ya Mungu. Sisi kuna muhindi alitupa ushuhuda, anasema Bwana, tangu hili kanisa limekaa hivi, unajua biashara yangu imeongezeka, ana miungu yake ya kiabudu. Labda kwa sababu wao wenzetu hawana shida na Mungu, wao wangeweza kuongeza tu idadi. Lakini alikiri kwamba uwepo wa kanisa umemtajirisha. Ndio hajatubu dhambi zake, labda safari bado inaendelea, maana bado naongea naye, lakini anakiri waziwazi kwamba uwepo wa watu wa Mungu katika hoteli yake umeongeza, umebariki ofisi yake. Alikuwa anafilisika, lakini akapanda. Hata yule bosi wako kwenye kampuni unayofanya kazi, ndivyo hivyo hivyo. Huwezi kujua ile kampuni inaendelea kwa sababu tu wewe uko pale. Uwe mwaminifu kusikiliza maelekezo ya Mungu. Jamani, amina. Jamani, amina. Tumalize ndugu zangu kwenye Wakolosai, alafu tuombe Mungu. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Nilitaka kusisitiza tu kwamba Mungu anapotuita tujitahidi kufuata maelekezo yake, tujitahidi kusikia Mungu Anataka nini kwangu yafanye? Ndivyo kufanya kazi kwa ufanisi kunavyohusika. Wakolosai 3 mstari wa 23 na 24, alafu tutakuwa tumemaliza. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Mungu, watu wa Mungu waliitwa na Mungu kufanya kazi na Mungu ambaye ni wa ufanisi katika kazi. 3 Wakolosai 23. 3:23. Ukiangalia ule muktadha wa sura unaanzia kwenye mstari wa 18. Mimi sitasoma. Ukiuangalia ule muktadha kuanzia mstari wa sura mstari wa 18, utaona unazungumza swala la wake ya wapasayo, waume mstari wa 19 wayapasayo, 20 watoto ya wapasayo, then 21 anazungumza wakina baba ya wapasayo, 22 anazungumza watumwa ya wapasayo. Na anapozungumza masuala ya watumwa anakuja mstari wa 23, 24 na 25, ana conclude the general thought. Anafanya majumuisho wa wazo lote kwa ujumla. Mstari wa 23 unasema hivi, lolote mfanyalo, uwe baba, uwe mama, uwe mume, uwe mke, uwe mtoto, uwe mtumwa, uwe master, lolote ufanyalo, lolote ufanyalo lifanyeni kwa nini? Kwa moyo, kama nini? Kama kwa Bwana, maana wewe ni mwana wa Mungu. Usifanye vitu vya kugushigushi, vitu vya nini. Wewe lolote uliloamua kulifanya, fanya kama unafanya kwa Bwana. Amen. Fanya kama kwa Bwana. Anasema hivi, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa nini? Wa urithi. Mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Lolote tunalolifanya tusilifanye kwamba mimi ni mtumwa natumikishwa. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Kama wewe ni baba, kuwa baba, ubaba wako fanya kama unafanya kwa Bwana. Kama wewe ni mama kadhalika, wewe ni mtoto. Jamani, lolote ufanyalo, unapika chakula ama unaosha nini ama unafagia ama upo ofisini, fanya kama kufanya kwa Bwana. Amen. Kuwa serious unalolifanya ili ujue katika hilo, jamani, ujira upo kwa Bwana. Angalia yale maneno ya mwisho ya kumalizia. Inasema hivi, ule mstari wa mwisho kabisa unasema hivi, maana adhulumuye atapata malipo, atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Tunapofanya kazi, ndugu zangu, tujue kazi kanuni yake ina ujira. Hakuna kazi isiyo na ujira. Ndio maana tunafundishana uaminifu kazini, kwa sababu hata uaminifu wa kazini una ujira wake. Amina. Uaminifu wa kwa Bwana una ujira wake. Hakuna mtu atakayelipwa tofauti na vile anavyofanya kazi. Hakuna. Na mimi na encourage watu, fanya kazi kiasi kwamba wafanyakazi wenzako wapate kujua kwamba huyu jamaa ana nini. Utafikiri kazi ya baba yake. Sio ya baba yangu, nafanya kama nafanya kwa Bwana. Amina. Kama ni biashara yako, kama ni duka lako, usifanye tu hili ni duka langu, mtanifanya nini? Kama hutaki chukua time. Hapana, Fanya vizuri brother. Fanya vizuri. Fanya vizuri biashara yako ili kusudi usihangaike maombi ya muda mwingi sana. Baba, leta wateja, wateja wewe ndio unawafukuza. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Kwani wale wafanyakazi wa mfalme walikuwa wanajua hii ni ya mfalme, nimekula kwake hii. Tunamwekea vitu vya kumwekea tu, atajua mwenyewe, atuchoshe sisi. Weka mzigo mwepesi mwepesi. Kanuni inasema utavuna unacho kipanda. Mungu si dhalimu. Ndio maana nakuhakikishia unafanya kazi kwa mtu. Kwa mtu unafanya kazi. Kumbuka kesho wewe utaajiri watu wengine. Inawezekana hujui hilo, ngoja nikupe huu ufunuo. Hivyo unavyotegea tegea ndivyo wafanyakazi wako watakao waajiri watakavyokuwa wanakutegea kuliko wewe. Tena watakutegea kuliko wewe kwa sababu gani? Kwa sababu mti mmoja ukiupanda unatoa matunda mangapi? Unatoa moja. Sasa wewe umetegea peke yako utapata matunda mengi kuliko utegeaji wako. Ndio maana ukifanya kwa uaminifu, hata wewe utakapowaweka wengine utashangaa wanakuwa waaminifu. Maana unavuna kile ambacho umejipandia mwenyewe katika maisha yako. Ndugu zangu, tunaishi haya maisha, lipo kusudi la Bwana. Lolote ambalo Mungu anaileta kwenye mikono yako, usilifanye tu ili mradi. Fanya kwa ufanisi. Ongeza ufanisi 2024. Ongeza ufanisi wa kazi yako. Badilisha mtazamo. Nuhu ametufundisha leo kwamba kumbe tunachokifanya ni kwa ajili yetu wenyewe. Ni kwa ajili yako mwenyewe. Hata ukihudumu madhabahuni, ukienda kuhubiri wenye dhambi, usizani hiyo ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Thawabu yako kwa mujibu wa Kolosai ipo. Ukitoa hela kanisani, tujenge nyumba ya Bwana, usizani unapoteza, hiyo ni kwa ajili yako. Mungu ni mwaminifu kwa taarifa yako. Mungu ni mwaminifu wala si dhalimu. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika kazi zile ambazo Mungu ametupa. Wewe Mungu amekupa kufanya nini? Unafanya nini katika maisha yako? Upo unafanya nini? Yale ambayo Mungu amekupa kufanya, yafanye kama unafanya kwa Bwana. Yawezekana ni kazi ya mtu mwingine hajaokoka, bosi wako hajaokoka ndio, lakini wewe ujue unamtumikia Mungu mahali pale. Maana pale ndipo unapata wewe sadaka. Maana pale ndipo wewe unapata kuishi na watoto wako. Pale ni mahali Mungu amekuweka wewe, hata kama kwa muda. Fanya kwa uaminifu mkubwa, maana Mungu ni mwaminifu kwa wao walio waaminifu. Mungu abariki kazi za mikono yetu na abariki maisha yetu kwa ujumla. Mwaka huu ukawe mwaka wa matokeo makubwa utakaoleta mabadiliko makubwa katika utendaji wetu wa kazi. Amen. Hebu tusimame tuombe Mungu pamoja. Tusimame tuombe Mungu pamoja. Tusimame tumuombe Bwana pamoja. Haleluya. Asante Bwana mwema. Nataka tuombe Mungu kwa ajili ya kazi yako. Sijui lini uliombea kazi yako, lakini nataka uchukue dakika chache. Omba Mungu kwa ajili ya kazi yako. Kama una biashara yako unafanya, kama una duka lako unafanya, kama upo nyumbani unafanya kazi za nyumbani, mama wa nyumbani, hebu ombea kile ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yako. Dakika chache, hebu twende mbele za Bwana. Kila mmoja aombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tuko mbele zako mchana wa leo. Tuko mbele zako mfalme mwema, unatujua. Unajua kazi zetu Bwana. Unajua mapito yetu Jehova. Unajua kule tunapokwenda Jehova. Unalo kusudi na maisha yetu. Unalo kusudi mfalme mwema kwa kile ambacho umeweka katika mikono yetu Jehova. Hebu usinyamaze kimya, iombee kazi yako. Mchana wa leo pata nafasi hii ya kuitamkia mema ile kazi yako. Bwana akupe mpenyo. Bwana akupe mpenyo. Bwana akupe mpenyo. Bwana akupe mpenyo. Bwana akupe mpenyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila biashara, kila kazi, kila wajibu wa mwaminio ni kazi ya Bwana, ni madhabahu ile Bwana amekupa ili aonekane, ili apande na kushuka, akutane na watu wale ambao wewe unafanya kazi pamoja nao, ambao wewe unahudumu pamoja nao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama uko kwenye masomo, masomo yako yaombee, masomo yako yaombee. Badili hata attitude yako ya masomo, badili mtazamo wako na namna unafanya. Bwana akupe roho ya bidii, akupe roho ya bidii, akupe roho ya bidii. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Bwana akutokee, Bwana akutokee, Bwana akuonekanie katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, mighty Jehovah. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Oh, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Inawezekana uko hapa una shida kazini, ama biashara yako ina shida, nasukumwa moyoni kuomba pamoja na wewe kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, na kwa ajili ya yale ambayo yanazinga kazi yako. Kama upo una shida kazini ama kazi yako ina matatizo, unaweza kufika hapa mbele tuombe pamoja. Tunazo dakika chache kabla tujamaliza ibada. Kama upo katikati yetu una shida kazini ama una shida kwenye biashara yako, karibu tuombe pamoja tunapomwabudu Bwana. Ninajua bila nguvu zako siwezi. Hey, ninajua bila nguvu zako, oh, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako, Nataka tuombe pamoja na ndugu zetu hao. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wewe ambaye uko hapa mbele unapaswa kujua kama Mungu asipoijenga nyumba, ajengae anafanya kazi bure. Kama Mungu asipoulinda mji, alindaye anakesha bure. Bwana akutangulie mbele ya kazi yako. Katika ofisi yako ambayo ina matatizo, nataka umuone Bwana akiwa mbele yako. Katika ile kazi, biashara unafanya, hakika Mungu ataenda kukuonekania, kwa sababu mwaka huu sio mwaka wa kawaida. Ni mwaka tunaenda kumuona Bwana katika kazi zetu. Tunaenda kumuona Bwana akileta nguvu ya kufanya kwa ufanisi katika jina la Yesu. Hebu twende tuombe Mungu pamoja. Ndugu ambao tuko kule nyuma, tunaweza kuomba pamoja na ndugu zetu hao. Tuinue mikono yetu tuombe pamoja nao, kwamba mkono wa Bwana uwe juu yao, kwamba mkono wa Bwana uwe juu yao, kwamba mkono wa Bwana uwe juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ung'oa mlima ulioko mbele yako, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unang'oka, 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 unang'oka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana atainuka, Bwana atainuka, Bwana atainuka, na wewe utanyamaza kimya, na wewe utanyamaza kimya, na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, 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 mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie katika kazi yako, katika kazi yako, katika kazi yako, katika kazi yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Utamuona Bwana katika kazi yako, utamuona Bwana katika kazi yako, utamuona Bwana katika kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Roho ya ubora, roho ya ubora katika kazi na ufanisi wa kazi, hali ya kufanya kazi na kuipenda, hali ya kutafuta soko, hali ya kuwahudumia wateja. Bwana akupe katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza, unaweza, hakuna Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hakuna, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Hakuna, hakuna jambo lililo gumu. Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana iwe nyingi juu yenu, awafanikishe katika kazi, biashara na yale mnayofanya. Mungu awabariki, nendeni kwa amani ya Bwana. Inawezekana upo katikati yetu haujaokoka, unataka kuokoka leo, unaweza kuinua mkono wako tukuombee kuokoka. Unataka kuokoka leo, umekuja ili umpe Yesu maisha yako, inua mkono ili nikuombee kama upo katikati yetu. Sijaona mkono wowote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako. Libariki kanisa lako Bwana, ukaliinue katika kusudi lako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen.